Ni wajumbe wa mkutano wa 15 wa kimataifa wa Kamisheni ya Uvuvi Endelevu wa Samaki na Jodari ukifanyika Zanzibar. Kando ya mkutano, mkurugenzi mkuu mamlaka kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu Tanzania, Emmanuel Endusweke, ameelezea umuhimu wa mkutano kwa Tanzania.
Mkutano ambao haujawahi kufanyika Tanzania, na kama tulivyosikia walivyosema katibu mkuu, lakini pia pamoja na mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Kamisheni ya Jodari ya Bahari ya Hindi, mkutano huu hasa unazungumzia vigezo ambavyo vitatumika katika kugawa haya mavuvi kwa nchi mbalimbali. Na sisi tukiwa wanachama wa hii kamisheni tangu mwaka 2007 tumeona kwamba ni kamisheni ambayo ni muhimu sana na tuweze kukaa nje ya hii kamisheni, kwa sababu kukaa nje ya kamisheni hii ina maana kwamba hatuwezi kuvua.
Aidha, mkurugenzi mkuu mamlaka ya usimamizi wa Bahari Kuu anasema Tanzania itaomba kupatiwa eneo la zaidi ya uvuvi wa Bahari Kuu na ikiwezekana kuvutia wawekezaji.
Ipo muhimu kuambia ulimwengu, kuambia wenzetu wa kwenye hii kamisheni kwamba sisi bwana tunahitaji sana hii kamisheni. Mchakato umechukua muda mrefu, umeona umeanza tangu mwaka 2011. Miaka 14 imeshapita, hatufiki mwisho. Na tunahitaji kwamba ukamilike huu mchakato ili basi sisi tuweze kuvua tunavyopaswa, kwamba wala tupate kiasi kikubwa na kingine tuweze kuvua sisi wenyewe, na ikiwezekana pengine hata kuvutia wawekezaji zaidi kuja kuwekeza.
Mkutano umefunguliwa na Katibu Mkuu Wizara ya Uvuvi na Mifugo Tanzania.
Hii kamati inakutana kabla ya commission. Hii ni kamati ya wataalamu wanasayansi ambao wanafanya tafiti za kisayansi. Kwa hiyo wanaishauri kamisheni kwa takwimu na tafiti jinsi ya kusaidia uvuvi endelevu wa samaki wetu wa aina ya jodari.
The discussions are very sensitive, they're very complicated, but we're really positive that we can make some good progress, and we're really optimistic that this will be a great meeting in Zanzibar, will be somewhere to remember for all of our members in the time to come.
Mkutano huu wa 15 wa Kamisheni ya Uvuvi Endelevu wa Samaki aina Jodari utajadili namna bora ya kuweka vigezo vya ugawaji, uvunaji na ulinzi wa samaki aina jodari kwa nchi 30 wanachama wanaozungukwa na Bahari ya Hindi. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.